Viongozi wa vyama vya wafanyikazi nchini wamekashifu hatua ya tume ya kuratibu viwango vya mishahara ya watumishi wa umma SRC kwa taarifa yao kuwa hawatabadilisha viwango vya mishahara kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Viongozi hao wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi wamesema SRC haiwezi kuafikia maamuzi hayo kwa niaba ya waajiriwa kukipa tume hiyo SRC makataa ya siku 14 kubadili mwelekeo huo. Wameeleza kuwa iwapo agizo hilo halitatekelezwa watashinikiza wafanyikazi kugoma kote nchini. Haya yanajiri serikali ikizidi kutafuta njia za kupata mapato zaidi ya kugharamia bajeti ya trilioni 3.6 ya mwaka 2021 2022 iliyosomwa hivi majuzi.
It is absurd that such a body like SRC can wake up one morning to unilaterally freeze salaries. We remain fully opposed to any such move to freeze pay in the public service. And we are giving SRC 14 days during which it should withdraw this illegal declaration. Failure to which the entire workforce within the public service in Kenya will be invoking provisions of our constitution under Article 41D and proceed on a nationwide strike without any reference to the government.
Sitting in a corner and making such a unilateral decision is what we are saying no to. We are not going to allow that. It's not going to be business as usual. It is a matter that is affecting lives. It is a matter that is affecting the economy of this country. And as my colleague has indicated, it is these workers who are actually generating this revenue.
Mtazamaji, tukiwa